Baadhi ya wazabuni wa uzoaji wa taka jijini Dar es Salaam wamependekeza mfumo wa zabuni unaompa uhuru mzabuni kukusanya ada ya taka mwenyewe, kwani ni rahisi kumudu gharama za uendeshaji. Hoja hii inaibuliwa na wazabuni hao kufuatia kuwepo kwa mifumo tofauti ya kukusanya ada ya taka kutoka kwa wananchi, ambao baadhi ya halmashauri jukumu hilo ni la halmashauri, ambao pesa hukusanywa na kisha kumlipa mzabuni kwa kila safari ya taka itakayozolewa na kutupwa dampo, mfumo ambao unalalamikiwa kwani malipo huchelewa kiasi cha wazabuni kushindwa kumudu gharama za uendeshaji kwa wakati. Faraja Sendegea anatuarifu.
Dar es Salaam, jiji lenye watu zaidi ya milioni 5, ni jiji la tatu kwa kasi ya ukuaji wa majiji barani Afrika. Idadi hiyo ya watu inaendana na kiasi cha taka kinachozalishwa. Inakadiriwa kuwa wakazi wa Dar es Salaam wanazalisha tani 4600 za taka ngumu kila siku, takriban kilo 1 kwa mtu mmoja kwa siku. Hata hivyo, ni nusu tu ya taka ngumu zinazozalishwa jijini Dar es Salaam ndizo zinazokusanywa na kutupwa katika dampo la Pugu Kinyamwezi, eneo ambalo limetengwa kisheria.
Kwa sababu nikikwambia sasa hivi huu mwezi wa tatu si hatujazolewa takataka, ndio hizo hapo. Gari limekuja juzi likabeba mpaka likajaa.
Tofauti ya mifumo ya ukusanyaji wa ada ya taka kutoka kwa wananchi ni hoja inayohitaji mjadala.
Ukikusanya mwenyewe fedha, manake fedha inaingia kwenye akaunti yako wewe mwenyewe, yani akaunti ya kampuni, na inakuwa ni rahisi sana kuitoa kwenye kazi tena, tofauti na ukikusanya fedha ikaenda akaunti nyingine, mlolongo unakuwa ni mrefu, na kwa maana yake kwamba huduma itasuasua.
Kipindi kilichokuwa cha nyuma, mkandarasi alikuwa anakusanya mwenyewe na analipia huduma mwenyewe. Kwa hiyo ucheleweshaji wa yale malipo kwa sababu fedha anazo ulikuwa haupo. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi tunakusanya wenyewe na tunaingiza katika akaunti ya halmashauri, baada ya hapo ndo matumizi yanafanyika.
Mimi tayari ndo nawekeza, na kama nawekeza zile hela zinataka zizungushe. Nimekwambia kuna mkandarasi mdogo ambaye yeye kipindi cha nyuma alikuwa anaweza kufanya kazi kwa zile hela zikiwa zinazunguka, anakwenda anachukua, anakodi gari au anafanyia ukarabati gari lake, anaendelea nao.
Hapo kinachotakiwa ni management. Je, hawa wa Kinondoni vis-a-vis wa Ilala yupi anafanya vizuri na kwa nini anafanya vizuri? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kama wale wanakusanya fedha kwa wananchi alafu wanawazolea taka, kinachotakiwa ni kwamba wahakikishe hizo taka kwa wananchi hazikai taka. It's not fair unachukua pesa kwa mwananchi alafu ukipita huku wananchi unakuta bado matakataka yamejaa katika maeneo, sio sawa sawa. Au ziwe sio sawa sawa, unampa mkandarasi kazi, anafanya kandarasi hiyo, alafu unaenda kwa wananchi unakuta bado kuna takataka. Kinachotakiwa mwisho wa siku, end product tunataka kwamba miji yetu iwe safi. Kwa hiyo modo yoyote provided inaweza ikaleta matunda mazuri, hiyo ndio right model tunataka tuifanye.
Ni wazi kuwa ongezeko la watu katika jiji la Dar es Salaam linalazimu mamlaka na wadau mbalimbali kubuni mbinu na mikakati ya kuhakikisha kuwa taka zinaondolewa mitaani kwa wakati na kuepuka magonjwa na harufu mbaya mitaani. Ni jinsi gani watajikwamua? Hili ni swala la kuvuta subira.